Lao kwanza kalifanya tu, na huwa mimi ni mtu ambaye hakatagi tamaa hata siku moja. Niliweza kufuatilia mission moja hivi ambao bosi alinijia kazi niifuate. Nilifika kazini kwake nikaanza kumfuatilia mtu mmoja afanya kazi pale, ambao anamiliki nyumba kale, gari kale, yani kuliko hata bosi wake. Kumfuatilia kumwona sura yake, nimgundua ni wale wale wanauza madawa kulevya. Nilimletea taarifa bosi wangu alistuka sana. Kaniambia ulijuaje? Kasema kuna siku moja waliniteka hawa, wakanijia na nikapeleka begi mahali, lakini siku nilikuwa na marafiki yangu na alimshika rafiki yangu alimuua. Yes, yeye akatoboa siri, mimi nimefanikiwa kukimbia. Kaambia oh, kumbe ndo mchezo wao. Kaambia eh, basi haina shida, nitalifanyia kazi. Hakika nilikaa sana, lakini kinachohuzunisha sana, kinachoniumiza sana ni kwa nini watu wakipata wanabadilikaga hivyo. Yaani nilikuwa na marafiki zangu wana hela, lakini wamebadilika, yaani wanabadilika, yaani wamebadilika kabisa, kitu ambacho nilishindwa sana kuelewa ni kwa nini wamebadilika. Sikufurahishwa nao, ila nilifanya nimesahau kila kitu, hata nikiwakuta siwakumbuki tena na hata nikumbuka tena. Nilifanya kazi zangu nikiwa nipo active kabisa, yaani nilikuwa active, sikujua ni kwa nini kama alikuwa na staili ya kuwa hivyo, mi sijui, lakini nilimshukuru Mungu sana, kanibadilisha sana, yaani alinibadilisha. Nakumbuka alinibadilisha, kanitoa sehemu na kanipeleka sehemu nyingine, sehemu maisha magumu, lakini kaja kanirudisha, kanipeleka tena maisha mazuri ambayo ndo naishi sasa hivi, na sijaweza kuishi maisha kama haya, wala sikutemegea, ila ndo sasa ndo naishi maisha haya. Hakika na hivyo tukawa tumekaa napiga stori na mzee sasa hivi ashakuwa baba yangu, kwa sababu ananiambia mke wake alikufa siku nyingi sana, kwani ibaki nafanya mishemishe zangu pale nyumbani. Hakika mpaka napoongea bado namuona kama baba yangu, kwa sababu ndio alinibadilisha.
Yaani ndio alinibadilisha mimi, sio binadamu tu, ndio alinibadilisha na nikabadilika. Ni kweli kabisa, atakaomlipa ni Mungu, sio mimi tena. Lakini kumbuka, Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Nikamisa na rafiki yangu, kakumbuka rafiki yangu alipoteza maisha hivi hivi kwa sababu ya ujinga. Nilienda pale makaburini, nitafuta kaburi lake bila mafanikio. Nijaribu kumchukua ndugu na marafiki waliomzika, tafuta kaburi lake bila mafanikio. Mmoja akasema tulimzika hapa, yaani tulimzika hapa, alimzika mtu mwingine, pale makaburi alimzika mwingine. Yaani ni kitu ambacho sikuweza kuamini, kwa sababu nilikutana naye wakati tunatoka, nilikuwa najiuliza kwa rafiki yangu alizikwa wapi? Akaniambia, ndugu yangu, sijui.
Basi akameenda kuchukua sementi na vinywaji, lakini kuna kitu kilikuwa kinaniumiza, yaani sio kinaumiza, kinaumiza, yaani kinaumiza pale ninapokaa mwenyewe na tafakari. Kumbuka mpaka sasa hivi msiba wa marehemu una utata. Utata gani? Marehemu yaani kakake, yaani jamani, hela hii mwanaharamu, yaani hela mwanaharamu, ndugu zangu, mwenye pesa sio mwenzako hakika. Kwa kuwa ilikuwa ni nyumba mama mkwe tu, sio hadi sijalisha familia, niijesha familia, ni mama mkwe alofariki, na utajiri wangu umepata kwa mama mkwe. Lakini kinachoumiza msiba huu, huna watu. Amini, huna watu ndugu zangu. Kuwa na pesa sio kuwa, yaani kuwa na pesa, si niseme nini? Aisee, kwambia shikara tujue tabia yako. Mshikaji ana hela lakini msiba kwenye msiba aende, wala hatoi mchango aina wowote ndugu zangu. Yaani inaumiza, inaumiza. Yaani kinachonifanya mimi niumie, yaani niumie ni huo msiba. Nilijua kwamba uwe na pesa, uwe na pesa alafu haina maana yoyote. Kuwa na pesa ndugu zangu sio kuja Misiba ya watu, uende kwenye msiba unaona kama si niseme nini, ndugu zangu mnielewe, lakini I say, huwa anasema siku zote maskini anakuambia niwe na pesa yote yote, niwe na pesa nisiwe na pesa, kwenye msiba nitaenda na nitashiriki kwenye msiba wowote na nitakula kwenye msiba. Amini, amini nachokiongea, amini, amini. Msiba ya kitajiri, ameshua ni mtoto wa tajiri alifariki, ambao yeye ndo alikuwa boss, lakini nilichoshuhudia kwenye msiba, ndugu zangu, hamna mtu aliyokula kwenye msiba tofauti na wale majirani, na walioshiriki kwenye kaburi tofauti na majirani, watu wa karibu karibu na wafanyakazi baadhi waliokuja, lakini watu wanaomjua kiundani hawajashiriki kwenye chakula kile cha msiba. Amini ninachokiongea, nimeumia kutoka moyoni, nimeumia, nimeumia, nimegharimikia chakula, vinywaji, lakini mwenda zake ashaenda. Nakumbuka mke wangu aliniambia tusilale, tuondoke, kwa kuwa tushazika, tunaondoka, huyu si mtu. Nikasema hapana, sijawahi kumfokea kwa mara ya kwanza. Hapana, hapana, tutabaki hapa. Lakini nilichokisi mimi kwenye familia marehemu, hakika nilishia kulia. Yaani sio yeye marehemu kaniumiza, hapana, sio gharama yangu. Waliobaki wataishije? Waliobaki wataishije ndugu zangu? Ameni, aminini ninachokiongea na aminini nilichokisema jana na leo na kesho. Na mtondokoo familia marehemu, au mimi na wewe hatujui kesho, ila twende kwenye misiba, tule chakula kwenye misiba, tusherehekee kwenye msiba. Msiba mwenzako sio kupiga vigelegele. Msiba mwenzako sio kupiga vigelegele, sio kupiga ngoma. Omboleza, omboleza, angalau at least unaenda kwenye msiba, unakaa mita 20 na kwenye msiba bado hujashiriki kwenye misiba, bado hujashiriki ndugu zangu. Niliongea kwa huzuni. Nakumbuka mke wangu aliniambia nyamaza tena, usiongee tena. Nakumbuka shemeji yangu nilimgusa sehemu, shemeji yangu alilia, mke wa marehemu. Mke wa marehemu ajui aishije akaeje, lakini hatima yake tushamaliza kuzika.
Tutaanika familia itaishije? Hawana hela. Hakika Rose alisema nitasimama kidete na familia. Eliza akasimama, nitasimama kidete na familia. Mke wangu akasema hapana, nitakuja, nitawasaidia, nitaondoka, sio pa kukaa, nishafukuzwa, mimi ni yatima, mimi na kaka nitaondoka na tuna kwetu, sio hapa. Mali za hii mali ya baba yangu, lakini ni uzembe wa mama yangu. Wote familia nzima kwa kitajiri, sababu mke mamako kwa familia ya kitajiri. Nikaona mabishano huko watapokwenda watapigana. Hakika niliwatoa, tukamaliza mgogoro, msiba tukamaliza. Hatimaye 40 tumerudi nyumbani, tumefunga ndoa. Nakumbuka sherehe ya ndoa ilikuwa na watu wengi sana, wengi sana. Sikujua kama kutakuja watu wengi hivyo, kulikuwa watu wengi sana. Lakini sherehe, ndoa ilienda vizuri. Kanisani kulijaa watu. Tumemaliza sherehe, tufunga ndoa yetu salama, tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, sherehe imeisha, kila mtu yuko na maisha yake. Mwanangu ipo chuo, tuna shida. Nashukuru kila mtu amebaki na mazingira yake, amebaki na maisha yake. Lakini tumebaki sana na amani. Kila mtu amebaki mazingira mazuri. Watu wa marehemu tuliwasomesha na sasa wana kazi. Kila mtu ana maisha yake.